Ni kubwa sana.
Karibu nikuonyeshe kulima.
Unajua nimekuja hivi naona vile mambo huku inaendelea.
Ehe.
Kwanza alafu kwani hii sherehe tunaanza kukula kondoo lini hapa?
Kwanza inakuja hivi karibuni. Unaona vile ni kubwa? Bas.
Wakulima wamenituma nikuje nijifundishe mambo ya kupanda kitunguu venye inaangaliwa.
Ehe.
Unajua wengine wanapanda wanatokea kanyanya kabiriganya kanatoshana hivi. Wanatumia pesa mingi lakini they do the wrong thing and alafu wanapata mazao mbaya.
Yes. Sasa kuja, umefanya vizuri sana kuja, nitakuonyesha.
Utanionyesha
Taanzia mahali inaanza ikiwa kidogo
from start and what to do and what not to do.
mpaka finish. Bas.
Bas. Na by the way nilikuwa nina zawadi yako.
Eh.
Oi, kade ya moko. Nimetoka nimepewa na Generac Engineers Limited, wameniambia nikuletee zawadi.
Eh.
Kila wakati tukienda tuna zawadi wakulima na vitu ambazo ni za maana.
Ah, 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 ah. Kwanza hii ni mzuri sana. Eh?
Hii sasa sola unamulikia wafanyikazi wako shamba yote usiku, hakuna mtu anakuja kuiba vitu zako.
Bas. Wasikuje kuiba sherehe.
Sherehe isiende. Huyu anaitwa Generac. Hawa ndio wanadili na mambo na majenereta.
Ehe.
Wanaangalia wakikutengenezea generator, wanakuangalilia venye na wanakuservisia na mambo kama hiyo.
Ni mzuri sana kwa sababu niko na mahali na nataka generator.
Unataka generator, tutakusort tukiwa na hao watu wa Generac, mambo iko sorted.
Bas. Eh. Ehe. Thank you.
Sasa wacha wewe rudi kwa gari na ugurumisage gari haraka. Yes. Yeah. Na hiyo gari yangu msicheza cheza nayo hapa, unashindaka mkiweka muziki mnimalizie betri. Yeah. Ni madereva wangu. Sawa, tuende tuingie kwa shamba sasa.
Sawa sawa, tuende.
Haya. Naitwa windbreaker.
Sasa. Sasa tunatumia kama windbreaker, ndio unaona tumeweka hivyo. Na pia tunapata pia mahindi ya kuchoma na unga. Unajua unga sasa hii imepanda sana, hii ndio tunatumia, ni mzuri.
So hapa ndio mnaanza.
Hapa ndio sasa nursery ya kitunguu. Hizi sasa zimekaa hapa one week, wiki moja. Zimetokea, zinaenda actually siku ya 10.
Na how do you, is it mnamwaga seeds peke yake hivi ama what is the how do you start about it?
Tunatengeneza what we call, hii tunaita bed. Hii tunaita bed, tunaweka, tuna raise mchanga hivyo, alafu tunachora laini tatu hapo, alafu kwa hiyo kando ya laini ndio
Bed, eh? Una raise. Oh, kando yake sasa.
tunaweka sasa tunachora hapa na hapa. Hizo ni laini mbili. So kwa bed kama hii iko na laini 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hizi sasa ni seedlings.
Hizo ni seedlings.
Okay.
Tunamwaga hizo seedlings kwa hiyo laini.
Okay, na seeds mnazitoa wapi?
Seeds tunanunua huku tu kwa kampuni za huku.
Kwa hivyo, oh, ni makampuni mnaziget. Okay. So kazi yako ni kuweka, ukishaweka seeds na unaweka hizi, what do you call these ones?
Hizi zinaitwa drips.
Drips.
Yes.
Ehe. So maji inatoka tu kwa main tank.
Inatoka pale kwa tank, inakuja, unafungulia wakati wake, bas.
Ehe. Okay. What else is put apart from tuseme ume raise bed, umemwaga seeds and then ni kazi gani mnafanya hapo?
Lazima sasa ukishaweka seeds, lazima ufunike. Ufunike, huwa tunafunika na neti nyeusi ipate joto ndio iweze kumea.
Okay. Hiyo moisture ni muhimu sana.
Hiyo moisture ni muhimu. Ukishaweka maji unafunika, ikishamea tunatoa neti. Ndio sasa iendelee kumea zaidi.
Okay. Okay. How long does it take for the seedlings kukua ready to be transplanted?
Hapa wiki 3.
3 weeks.
Yes.
3 weeks. Kuna madawa ama chakula mnaongezea ama mbolea ready mlikuwa mmeweka kwa mchanga?
Huwa hatuweki mbolea kwa hii nursery tukishaanza, lakini inategemea vile tunaona inamea. Kama haimei vizuri inahitaji mbolea, tutaweka mbolea. Na pia dawa saa zingine ukipata, saa zingine ni wakati kuna baridi, tunapiga pia dawa ambayo inaitangwa dawa ya baridi.
Kuna dawa mnapiga ambazo zinasaidia hiyo baridi baridi na magonjwa.
Inazuia na magonjwa na wadudu.
So there hakuna fertilizer ama anything.
Fertilizer inakuanga ya juu, lakini ni ngumu sana pia tupige fertilizer kwa sababu lazima mchanga ikue mzuri. Mahali tunaweka nursery huwa tunaangalia mahali pamekuwa na mbolea mbeleni.
Okay.
Manure.
Haya, sasa basi twende unionyeshe hizo zingine venye sasa sasa
Wacha nikuonyeshe kutoka hapa next stage.
Okay. Sawa.
Haya.
Sasa kwa hivyo hizi sasa ni zile ukisha transplant hapa unazileta huko.
Zinakuja hapa.
Mnazipanda.
Tunapanda, bado tunapanda kwa bed.
Na kama sasa hizi ukiangalia, hizi ziko na miezi 2.
Ziko na 2 months.
Ndio ziko pale tunaita bulbing stage. Ndio inaanza kutengeneza ile bulb pale chini.
Hiyo sasa kitunguu inaanza kuform.
Hiyo kitunguu yenyewe sasa utayapata kwa duka ununue. Sasa ziko hapo.
Na mna challenge gani hapa kwa shamba? Sababu unaona of course hauwezi kuwa ati kila kitu inaenda mteremko. Kuna shida ya mapests na magonjwa hivi.
Kweli. Kama sasa hizi unapata kuna wadudu ambao wanaitwa thrips.
Thrips.
Thrips hao huwa wanasumbua sana. Na usipoangalia vizuri na upige pesticide mzuri, hautapata nini kitunguu mzuri. Utapata tule tudogo kama hata huwezi pika. So
So ni kuspray ama unaiweka kwa hizi drips, unaweka maji ama ni kupiga na pump?
sisi huwa tunapiga na pump ya mashini ambayo mfanyikazi anaingia ndani, ana spray upande huu na upande maybe upande ule mwingine. Kwa sababu shamba ni kubwa, ikiwa kubwa ya kufanya na ya mgongo watu watachoka, unahitaji workforce kubwa sana.
Unahitaji workforce kubwa. So hapo sasa hapa, lakini sioni magugu, ni kumaanisha mnang'oa ama ni venye preparation ya shamba ilikuwa?
Preparation ya shamba ni muhimu, lazima ufanye utoe wakati unalima na wakati tunatengeneza bed.
Okay.
Na pia tukiendelea lazima, kwa sababu ya kutumia manyua pia, saa zingine unapata inamea. Lazima tukue na watu ambao wanaenda waking'oa ndio ikue hivi safi.
Okay. Naona zile sasa zile ni tofauti na hizi, kumaanisha zile hizi umesema ziko na 2 months.
Hizi ziko na miezi 2. Wacha nikupeleke kwa zile zimebakisha wiki 2 nizitoe.
Ndio tu harvest. Twende tukazione.
Aya.
Na sasa sababu tunamalizia sasa. Me I'm just flabbergasted. Mimi nimefurahia kuona. And is it the process, do you put records? How do you manage kufanya hii kazi yote?
Ya, lazima uweke records na number 2 lazima upange shamba. Shamba lazima ikuwe na kalenda, ikuwe na vile inafaa kulimwa wakati gani. Ile yenye umepanda hapa haufai kurudia tena. Kuna ile huwa tunaita crop rotation.
Crop rotation.
Lazima ubadilishe mimea katika sehemu zile za shamba ambazo umegawa.
Na nimeona huku umepanda mahindi kwa malaini. Kazi yake ni nini hasa?
Hiyo mahindi huwa tunaweka kama windbreaker, ndio upande huwa kuna upepo sana. Na saa zingine pia kuweza kuzuia, na wadudu pia huwa wanaenda saa zingine na upepo, wanapeperushwa, wanaruka hapa hivyo. Ndio sasa kuweza kuzuia hiyo na inasaidia, huwa tunapanda mahindi kando. Na unaona bado nitapata mahindi yangu ya unga hapo.
Hapo kwanza hii laini peke yake ikienda hivi, hizo ni gunia karibu 5.
Unga vile imepanda.
Hiyo mahindi ni mingi sana.
Ni kweli.
So umesema but irrigation, how do you mnapatia maji how often? Ama how do you do that?
Pia hiyo pia kuna vile tumepanga. Kuna unaangalia zile siku ambazo umepea na ni wapi, kwa sababu shamba ikiwa kubwa huwezi pea yote mara moja. So huwa inapeangwa na muda wake. Tunapanga, tunasema leo tunapea na zimegawanywa kwa vitu zinaitwa blocks.
Blocks.
So tunapea blocks ngapi kwa masaa 2 ama lisali moja hivyo sasa.
So una regulate pale kwa maji. Una make sure inapitia.
Lazima.
Ehe.
Yes.
Na sasa na hii workforce, sababu hii shamba ni kubwa sana. How do you manage that labor?
Unajua pia lazima vile uchumi iko lazima ujue kuangalia pia mfuko yako. Sasa huwa kuna wale ambao nimeajiri hapa kabisa ambao permanent wanakaa hapa.
Permanent.
Alafu sasa zile kazi ni mingi, kuna wale sasa huwa wanakuja wa vibarua ambao sasa huwa wanakuja wanalipwa kwa kisiku.
Hapo nimekuelewa sana, sababu kulingana na vile Kenya inaenda, ukawaandika wengi, unajua sasa utakuwa unawalipia 3% ya housing.
Kuna siku
Na hiyo utaweza, kwa hivyo unapunguza, unawaita wakati unawahitaji.
ni kweli. Ndio hivyo.
Saa zile you need them, it's when you bring them.
Yes, kwa sababu ndio.
Kama time ya harvesting unawahitaji.
Yes.
Saa zile hao ni
Ni casual.
casual laborers.
Yes.
Wakimaliza waende kwao, unawalipa.
Wanaenda nyumbani.
Na kuna wale sasa wa kumaintain shamba, wako huku ndio wanaku advise mambo inaenda.
Kila siku. Ndio hao kabisa.
Mimi naona niking'oa hii.
Wacha nikung'olee.
Eh?
Hii hapa.
Eh, eh.
Sasa kama hii imebakisha kama wiki 2 hivi, Matawi ikikauka iko sawa.
So hizi zimebakisha 2 weeks. So ready for harvest lazima ikauke.
Utakuja ni lazima ikauke.
Zikauke hivi.
Lazima zikauke hivi.
Hizi zitakuonesha hizo.
Hizi zitakuonyesha inakauka na inalala. Inasema kazi imefika mwisho.
So time ya kuharvest, how do you do it? Ni una
Wakati wa kuharvest huwa tunakata stem, alafu sasa hii ndio inabaki.
Hii ndio mnabaki. Sasa ndio hizo mnaokota.
Tunaokota.
Kuna mahali umezikusanya kadhaa tuone?
Huwa tunaweka kwa store, lakini kwa saa hii bado.
Bado hazijatoka mpaka tugojee saa ile ya kutoka.
Ndio.
Haya, umejisikilia sasa. Umejionea. Ukulima wa kitunguu sio just kwenda kupanda. Na ukitaka kufanya ukulima ndio iwe profit, ikuletee faida, ikuwe profitable kwako, ni muhimu ufanye. Tumeonyeshwa jinsi ya kuweka kwa nursery, tukaonyeshwa jinsi ambayo ikiwa na mwezi 2 inakaa na jinsi ya kuipatia. Unaambiwa mnaangalia thrips ambao wanazuiwa na madawa. Kwa hivyo lazima mtu akae kwa shamba akiangalia wadudu wakikuja attacking, tunawaangalia. Wakileta shida kidogo, maji inapatiwa na blocks, block A, block B, block C. Na ni muhimu sana unaweka records. Records are very important. Umejisikilia wewe mwenyewe kutoka kwa mkulima ya kwamba naye akimaliza kufanya hizo vitu zote, baada ya miezi 3 ambao ni 90 days, atakuwa na harvest kitunguu. Na kitunguu ni rahisi sana, na bei ya kitunguu tunaijua sisi wenyewe. Hii kama hii ukienda kwa duka tunakutanga ni 3 20 bob ama 3 30 bob kulingana na size yake. So kitunguu ina faida na imemsaidia yeye na anaifanya in large scale farming, na ni kijana barubaru, is a young person, you can do it. Hiki kipindi kinaitwa Ukulima ni Mali. Tumekuwa na ndugu yangu, sema majina wakusikie tena.
Naitwa Fabiano Mbiri.
Fabiano Umiri anakuambia ukulima ni mali na Manjoro. So ndio nimeunderstand sasa ati ya kwamba kupatia hii mimea yako hii vitunguu maji unahitaji pia mambo kama generator. Generator inasaidia na nini?
Generator ni mzuri kama backup.
Yes.
Unajua solar saa zingine inapotea na hauna stima.
Yes.
Mimea itafanya nini? Na unahitaji kuweka maji. Unatumia nini? Generator. Ni muhimu sana.
Na kwa nini hamjatengenezea kanyumba hivi hapa hivi?
Hii generator ya Generac ni mzuri, haina shida, hata ikinyeshewa ni sawa.
Hata ikinyeshewa haina shida.
Jua yote ni sawa.
Ni all weather.
Ni all weather.
Unajua tumezoea unakuta mtu amejenga kanyumba, ameweka magriru, ati hii ni hivyo.
Hii ni hivyo, mahali iko umeweka itafanya kazi. Inyeshewe, solar yote iko sawa.
Na inaweza patia shamba yako, inaweza pump kama how many days ama ina
Ni mzuri kwa sababu haitumii mafuta mingi.
Ina save on fuel.
Ina save on fuel. Ukiweka mafuta full tank hapo, itakujazia tank zako kama zangu pale ni tank 4, inajaza vizuri sana.
Na sasa service hao wanakuwa mnadiringi nao aje sasa?
Ni wazuri kwa sababu kuna namba hapa, watakuja kama iko na shida unapiga simu, lakini huwa wanakuja kufanya service.
Okay. Oh.
Na ni hata ni vizuri sana umekuja kwa sababu hawa watu wamekuja leo.
Wako area?
Wako hapa. Acha nikuonyeshe mmoja.
Haya.
Haya.
Naambia nyinyi ndio mnakuwa na magenerator.
Sisi ndio Generac. Tulikuwa tumekuja hapa kufuatilia mambo ya ile generator. Na tushafanya service. Sasa tunaelekea kwa ofisi.
Si unipeleke kwa ofisi nikazione.
Kaone vile tuko na generator, varieties of generator. Ndio ukisikia mkulima anahitaji generator, umwambie akuje kwetu tumuuzie.
Si twende?
Twende basi.
Haya.
Kwanza naingia Kemomori.
Na sasa nimepita mbele.
He, na hii ni ndege.
Kabisa kabisa.
Hii ni ndege.
Kabisa Njoro.
Kama walisemaga mwalimu wangu wa mahesabu alikuwa wapi?
Aone. Ulisema sitaenda mbali. Hii ni nini?
Ndege, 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 ndege. Karibu sana Generac.
Hapa ndio Generac.
Hapa ndio Generac.
Hi.
Tunauza mambo ya kusaidia stima wakati imepotea.
Unajua wakulima wengi wanakuanga na challenge sana sababu ya mambo na power.
Yes.
Saa zingine maji, wengine wanaweka maji kwa mimea, wanategemea ati maji itasukumwa na generator, wengine wanagojea maji ya mvua, wengine wako na matanki wanataka, lakini saa zingine inakuwa ni challenge. So that's where you come in.
Sasa stima ukishaweka hizo vitu zote, stima ikipotea, sisi tunakupea solution.
Yes.
Stima inapotea hivi, generator inachukua shwa na unapata moto.
Pap.
Moto the same na ya stima.
Na advantage, unajua watu wengi wanajua ukitaka vitu kama generator, solar panels, mambo ya solar, unajikuta ya kwamba kuna wakati mnakuwa na shida wa kutafuta, lazima mtu ajipeleke China, sijui aende Italy, aende sijui South Africa wapi.
Sisi sasa kama Generac tumerahisisha hiyo mambo yote, tukakuletea the best generators and solars hapa Eastern Bypass, unapata kwa bei nafuu na tunapeleka mpaka kwako.
Unamwekea.
Tunakuwekea, tunaacha kama uko na backup ya generator ama solar.
Na sasa generator, unajua saa zingine zinakuja zinakuwa, saa zingine unakuta iko absolute, labda imeleta shida hapa, inafanya nini? Mna deal aje na client saa hiyo?
Ikipotea hivi, tuko na team yenye iko 24 hours.
Yes.
Ukipiga simu hivi, wanakimbia kwa site yako. Wanamaliza, wanatatiza, wanatoa shida yote, wanakuacha mwangaza ikiwa.
Inabaki iko sawa.
Hii inabaki iko chonjo.
Na solar sasa, ni nini unaweza himiza wakulima ambao labda hawajagundua mambo ati solar pia ni muhimu?
Solar ningewahimiza ya kwamba watutafute kwa nambari zetu, tuende kwa shamba yako tukuelezee kila kitu na tukuonyeshe mahali tunaweza eka kila kitu, ubaki umetosheka.
Yes. Yes. So solar mnamsaidia kuinstall ama mnampatia ye?
Hapana, tunamuuzia na tunamuinstalia for free.
For free.
For free.
Unasikia? For free you get inainstalliwa for free.
Yes.
That means that kwamba you Generac, you are just generous.
We are just generous as the G means.
G means generous.
Yes, yes.
So na hii inaona hii kubwa hapa. Hii kubwa nimeona hapo. Hiyo ni sababu naona kuna ndogo, kuna kubwa.
Sasa tunaendanga na KVA. KVA ni ile moto unahitaji. Hatuwezi kupea generator kubwa na unahitaji moto kidogo.
Yes.
Hatuwezi kupea kidogo na unahitaji moto mingi. Sasa hapo ndio hiyo kubwa na ndogo zinaingililia.
Kwa hivyo mnakuja mna assess shamba yangu, boma yangu, kiwanda, site survey.
Tunafanya inaitwa site survey. Yes.
Mkisha survey mnajua.
Tunakuadvise ni KVA ngapi tutakupea.
Mbele hii nimeona hii ni kubwa mzuri kabisa.
Ni kubwa vizuri. Hiyo mostly inatumika kwa industry, kwa supermarket, kitu kama hiyo, kitu magorofa zile kubwa kubwa.
Ama magorofa zile kubwa kubwa zinavuruta lift. Si kama kuna rafiki yangu anaitwa Wakaruru, ana nyumba ya matope, huyo hata need gen.
Huyu anahitaji solar.
Ah, that is good. Na sasa maintenance ama durability ya kitu kama solar zinakuwa na warranty ama sio guarantee ama?
Yes. Yeah. Tunakupea 1 year warranty. Hiyo inamaanisha tunafanya maintenance for free for 1 year.
Yes.
Yes.
1 year maintenance for free.
Yes.
Ikiwa na shida yote nyinyi mnakuja.
Tunakuja haraka sana.
Sasa mimi nataka uniingize huko nioneshe. Na hata mimi uniambie kama utawekea Wakaruru solar.
Nitakuzia leo. Karibu sana Nancy. Sasa Njoro, hapa kwetu kuna safety gear. Unavaa hii.
Nisiangukiwe.
Usivae hiyo yako.
Na vile napenda hii kofia yangu.
Hiyo yako utaweka kando kidogo.
Nivae juu yake ama ni
Uvae hiyo na mimi nivae hii. Ndio tuingie showroom.
Bas.
Yes.
Haya. Hey, sasa umeniambia hii ndio sasa generator yenye mtu akiweka kwa shamba ako na greenhouse, anaweza power nyumba yake, anaweza power shamba, mambo yote, mahitaji yote ya moto anaweza pata.
Anaweza pata hapa kwa nini hii na hii ni 22 kVA.
22.
22 kVA. Hii inakupea moto kwa nyumbani na kwa shamba pia.
Hii inamaliza solution yote.
Inamaliza shida zote zako za mwangaza. Wakati stima imepotea, hii inakuja inainuka mara moja, inakupea stima.
Hey. Na unajua kuna watu ambao wanadharau, na saa zingine unajua penye nilikuwa tumeongea hapo awali ati ya kwamba stima saa zingine inaleta shida. Na hii sasa inakuwa ni solution all round. Wewe unataka kuniambia sasa badala nitumiange stima ikuwe backup, nitumie hii stima ikuwe ndio backup?
Kabisa Joro. Unatumia hii stima inakuwa ndio backup yako. Hiyo inamaanisha ya kwamba bills zote za stima hautalipa hata moja.
Yes.
Hii inakupea moto the same na ile ya stima.
Wa. Na sasa hii na venye inakaa hivi, mnabebea mtu mnampelekea nyumbani.
Tunakuuzia, it is the best. Inaitwa Cummins ama Perkins. Hizo ndio tunauzanga sababu Cummins ama Perkins.
Ati coming? Kamis.
Cummins.
Na mimi mwalimu wetu wa Kiswahili hakuwa anarudi afternoon. Tuko anamuona jioni.
Cummins, sema Cummins.
Kamix.
Cummins, yes.
Alafu
Ama Perkins, yes.
hiyo ndio mnamaliza mnaifanya kila kitu.
Tunakuuzia na after kukuzia tunafanya service and maintenance for one good year.
Service and maintenance. Unajua si watu wengi wanaweza kufanyia hivyo.
Kwa nini?
Watu wanakuuzia na kuambia shauri yako.
Hapana, sisi tunakuuzia, tunabeba mpaka kwako, tunakuwekea na after hapo tunakumaintainia kwa mwaka moja bila shilingi hata moja.
One year. Oh, sasa anyways, sababu comings and after party.
Cummings and Perkins.
Oh, comings and packing.
Yes.
Hiyo inakuja, yani ukimpelekea you make sure that it is where it is supposed to be, unamuadvise vile inafaa ikue na unamshughulikia venye in terms of services.
Kabisa kabisa.
Na sababu hiyo mambo ya kushughulika nyinyi ndio mnamshughulikia, tutamwambia nini yule akitaka mwenye anataka kuona hiyo maneno?
Tutamwambia akitaka hii maneno yote, tuko Eastern Bypass, karibu na Cold Storage ama Afrosayal Hotel.
Angalia kwa ile kamera yangu.
Utatupata hapa ama kwa nambari 0707,
0707
yes, 444,
444, yani 444
yes, 699.
699. Unajua hiyo namba inafaa ikuwe kwa ambulance, ni rahisi kushika.
Hiyo 7 444 699.
070 444 699.
Piga wakati wowote utatupata.
Na kwa mtandao, labda mtu anaingia kwa mtandao
Kwa mtandao utatupata kwa Facebook, Instagram, Twitter.
Facebook, Instagram, Twitter, ukitafuta jina gani?
Generac Engineering.
Generac Engineering will have a solution for you for power generators and solar.
Yes.
Usikose kukumbuka hiyo. Generac Engineering Limited wako na wewe, they got your back. We got you. Twende nionyeshe zile zingine ziko pale.
Karibu sana. Hii ni kama ya hospitali ama kampuni. Inalingana na zile mashini unatumia. Tunakuja tunafanya kitu inaitwa site survey, then tunakuwa advise ni ngapi unahitaji.
Hii na ni kubwa kweli kweli.
Na mzuri kabisa.
Nayo kama hii.
Nayo kama hii ni mahali kama industry ama malls ama supermarkets.
Hii ni factory ya Hii si inatoshana kama engine ya ndege.
Hapana. Inakupea solution ya shida zako zote.
We
Malls, supermarkets, factories,
you guys have solution for everyone.
for everyone and for everybody.
This is big one.
Yes.
This is big time machine.
Yes. The best Cummins engine.
Cummins engine.
Yes.
Na huyu anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Mr. Dennis. Mr. Dennis technician.
Deno, habari yenu? Huyu sasa ndio ikileta shida ndio unatuma
Huyu anakimbia haraka haraka anamaliza shida zako zote.
anamaliza hiyo maneno. Na wewe huyu na yeye Anthony.
Huyu anaitwa Anthony. Yes.
Ni wale watu wako.
Ni yule watu wa engineers.
Wale nimesema I got your back.
Yeah.
Hata hii ni ule ndio first born, huyu ndio second born. Hata yeye pia ni wa huko.
Huyu sasa tunatumia kwa kuhaya.
Oh, ukitaka kukomboa.
Yes. Ukitaka kukomboa bado tunakupea solution.
Una
Tunakupea, unatumia siku 2 unarudisha.
Mimi huku nasikia ni kama sitatoka. Aya, kuna watu wengine huku. Hello. Introduce me bana.
Huyu sasa, huyu ndiye CEO of Generac Engineering.
Ah, sawa kabisa.
Huyu ndiye mkubwa wetu hapa.
Nashukuru sana. Tumejifundisha mengi. Tumejua kwamba Generac Engineering Limited ni solution ambayo inaleta kwa mambo na power. We know but about Kenya we are not fully powered. Ndio maana mna come in hapo katikati ku bridge that gap. Ndio mkulima ama mtu yoyote Kenya asikose kupata power.
Giving you uninterruptible power supply. Tuko na generators na solar. Umetembea kwa solar?
Ndio naenda kuoneshwa.
Enda uone kwa solar.
My dear, twende unioneshe hii maneno.
Eh?
Na sasa siaka ndio kanatoshana na Njoro.
Aka ndio kwako Njoro.
Aka kanakaa Njoro.
Aka kanyumbani.
We wapi jumper ni kujump start? Mko sawa? How are you, madam? Nimesema leo lazima nikuje huko kwenyu. Na naona mko sawa. Oh, hizi ndio solar.
These are the solars.
Yes.
Yes. Sasa hapa mahali nilikuelezea nikakwambia hatutumii zile betri za kupanga kama pale awali. Tunatumia kitu inaitwa lithium battery. Ushaiona betri kama hii?
Hii ni battery, sio box?
No, it is battery. Lithium, sema lithium battery.
Lithium ni nini ya saa kwa hiyo lithium ni nini?
Hii lithium ni kama ile mawe ya simu yako.
Ile ya simu battery.
Hiyo inamaanisha ya kwamba inaweka moto for long.
For long.
Yes.
Wow.
Kwa hivyo tunakuwekea lithium battery, tunakuwekea inverter na solar panels.
Inverter ndio inarudisha moto pande ile ingine. Okay. Na hizi sasa, hizi kama hizi sasa, hii ni mataa ya solar.
Sasa hii ni mataa inaitwa floodlight. Unaweka pale nyumbani kwako nje ama kwa shamba ama mahali popote unahitaji mwangaza. Inaona vizuri sana. The best quality.
Inamulika mzuri sana.
Yeah.
Asante.
And these the solar panels.
Hii ndio ya kutega moto.
Hii ndio ya kutega moto pale juu. Moto ya jua.
Wow. So hii ndio mambo. Hii ndio lithium battery na hii ndio solar panels.
Yes.
Na sasa hii umesema advantage yake ni kwamba ina preserve more power than the other ones.
Yes.
Ah, lovely.
Na iko na maisha mrefu kuliko zile tulikuwa tunapanga chini.
Zile mabetri za kawaida.
Zinaitwa gel batteries.
Okay. Umejionea mwenyewe. Kujionea ni kuona mwenyewe. Generac Engineering Limited, sorry. Generac Engineering Limited. Unaona venye wanafanya kazi mzuri? Wanakuangalia wewe, wanakushughulikia wewe. Remember, anytime unataka solar power ama unataka mambo ya generator, always look for Generac Engineering Limited. Nambari ya simu tena turudie tena 070
0707
444 699.
699.
Nilikwambia ni namba ya ambulance. Naweza ishika. 0704
0707
Oh, 0707 444 699.
444 699.
Tembea hapa karibu na bypass ya Southern Bypass kutoka Kamaki ukienda Ruai ama ukitoka Ruai ukienda Kamakis, na utawapata, and they are very friendly, they will deal with you accordingly.
Eastern.